Sasa tunageukia mada yetu ya leo. Kama unavyoona wana mitindo tu wamejaajaa hapa studioni, lakini sio hapa studioni peke yake, tunao wengine katika maeneo mengine. Kumbuka hawa wametoka jamii tofauti tu, na hivyo basi vizuri tukutane nao wengine kutoka maeneo tofauti. Twende Uasin Gishu, kaunti ya Uasin Gishu, tuweze kuungana na mwanahabari wetu John Wanyama kuhusiana na mada yetu ya leo, fani hii ya wanamitindo. John Wanyama, nafikiri usukani ni wako hivi sasa.
Naam, Nimrod, hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu pia hawajaweza kuachwa nyuma, kwani wanamitindo pia wako hapa, na hii leo nimeweza kubahatika na kujiunga na mwanamitindo mmoja ambaye ni wale ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu wakajazwa jazwa nyama na wako hapa pia, wanasema wao ni wanamitindo. Na pia wanamitindo ni jambo ambalo pengine madhehebu mbalimbali hawajaweza pengine kuwakubalia, wengine wanakashifu, wengine wanasema pengine si jambo la busara wengine wao kuweza kuwa wanamitindo. Lakini tusikize kutoka kwako, unaitwa nani mrembo? Ulianza kukua mwanamitindo siku gani? Angalia kamera.
Naitwa Irene Akinyi. Nilianza kuwa mwanamitindo kwa 2019. Yeah.
Naam, umeshiriki wapi? Mara nyingi watu wanaona kuwa mwanamitindo pengine lazima awe mtu mwenye mwili mwembamba zaidi. Yenu iko katika sekta gani?
Yetu inaitwa Curvy. We are curvy ladies, so we are under plus size. So we have petite models and we have plus size models. And in plus size models we also have the curvy ladies. Na in most cases tumeachwa nje because ukienda kwa petite you don't fit there. When you go to the plus size you're also small. So we are in between.
Naam.
Yeah.
Na pengine changamoto zipi ambazo unapitia hapa penye tumesimama? Kuna wanaume wako nyuma yetu wanangoja tu kuchukua namba yako ya simu. Changamoto ambazo mnapitia ni zipi kama nyinyi watu wale pengine mmejaliwa na Mwenyezi Mungu?
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano katika kutembea kwa kijiji ama town tu, kutembea ni ngumu because the moment you walk, somebody must comment anything, whether it's good or bad. So you have just to be confident on yourself and body. Yeah.
Na pengine watu wanajiuliza ni nini hasa mnakula ndio pengine muweze kupata miili kama hii? Kuna mazoezi mnafanya ama ni kuzaliwa na kujaliwa na Mwenyezi Mungu tu?
Mi naweza sema kaa yangu ni kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kaa we ni msichana na unataka kukua with a good body, you can go to gym, you can also exercise and be fit.
Naam.
But if it doesn't work, still you can just be yourself and be confident on yourself.
Naam, pengine hapa usonge hapa karibu, pengine hapa Nimrod studioni utembee mita 2 tu, tembee ukielekea huku tuweze kukuona na Nimrod. Tembea kiasi tu vile tuweze kuona Nimrod aweze kuona pengine ni nini hasa tunaweza kuzungumzia Nimrod. Hapo ndipo hapa nakwambia kweli, nyuma yangu kuna watu wanangoja namba ya simu, wanasema tunampiga picha alafu pengine watupee namba ya simu, tutaweza kumtumia namba picha zake kwenye runinga, kwenye simu yake. Na pengine nguo zenye mnavaa mara nyingi zinatoka wapi, na pengine kama kupata nguo zenu pia ni tatizo?
Ndiyo, kupata nguo zenye zinatutosha saa zingine ni tatizo cause unaweza enda katika duka mwenye muuzaji akisha kuona tu hivi, hata before umuulize anakuambia ah, we size yako hakuna, tafuta mbele. So ni changamoto kubwa ambayo tunapitia sisi kama curvy ladies and plus size.
Umeweza kuniarifu swali langu la mwisho, pengine nikikuuliza, umesema kwamba wewe ni mtu wa dini, unaenda kanisa. Kanisa limechukulia vipi masuala haya ya kuwa wanamitindo?
Kanisa inategemea na mtu binafsi cause kuna wengine wanaichukulia kaa ni kitu mbaya, but what I can say, modeling is not bad. Yeah, because if you are a model, you showcase so many things. You can showcase a cloth, you can showcase a mafuta, you can showcase so many things that we are doing, not just walking on the runway.
Naam.
Yeah.
Asante sana Irene kwa kupata muda wa kuzungumza nasi. Vile umeweza kumsikia Irene anasema kwamba wanapata changamoto nyingi tu katika maisha yao, licha ya kwamba kwao hii ni talanta ambayo inawaletea mkate ama riziki ya kila siku, lakini kulingana nao wanakumbana na changamoto nyingi tu, na hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kwa hivyo ni kuwatia moyo tu waendelee kufanya kile ambacho wanapenda zaidi. Lakini kutoka kwangu hapa kaunti ya Uasin Gishu tuelekee kule kaunti ya Trans Nzoia. Sijui Shitiabai kama unanipata huko, kuna warembo na pia ni wana mitindo, na je, wamekaa vipi? Shitiabai kama unanipata.
John, katika kaunti ya Trans Nzoia wengi hawajazamia swala la wanamitindo kwa sababu wanasema kwamba huenda hailipi sana. Kwa mfano mimi najaribu kuwa mwanamtindo hapa lakini nashindwa. Niko na mwanamtindo mmoja hapa. Beki, utuambie ni kwa nini, karibia upande utu, ni kwa nini wasichana wengi katika kaunti ya Trans Nzoia hawajazamia swala hili nzima?
Wasichana wengi katika kaunti la Trans Nzoia hawajazamia swala la wanamtindo kwa sababu wanaona ni kama haiwezi kulipa, na nakubaliana na wao kwa upande mmoja, kwa sababu lazima ukitaka kulipwa kama mwanamtindo lazima uwe mwangalifu zaidi. Yaani kama umepewa tuseme taji kama wewe ni Miss Tourism Trans Nzoia County ama Miss Universe Kenya, ni jinsi gani ambavyo unaweza hakikisha kwamba ili title yako inakusaidia hata katika maisha yako uweze kujimudu. Na ningependa tu labda kuambia wanamtindo humu Trans Nzoia kwamba tunaweza tukajituma katika hii swala la wanamtindo kwa kuweza kutafutana na zile parastatals kama tuseme supermarkets ama tuseme zile branches ambazo zinataka kuadvertise their commodities, wangeweza kusupport hawa wasichana wetu ambao wanataka kujihusisha na wanamtindo kwa kuweza kuwapatia nafasi za kazi kama zile za advertisement ama pia kuweza tu kujieleza. Na pia ningependa kusema kwamba kama mwanamtindo lazima uwe mwangalifu kabisa, kwa sababu katika nyakati tunazoishi saizi si kwamba wanamtindo inamaanisha tu jinsi ambavyo unafanana ama jinsi ambavyo unavaa, lakini pia inahitaji ule umakinifu wako na pia ile self discipline. Sasa ningependa kusema kama unataka kuwa mwanamtindo lazima ujitolee. Kama labda uko na jambo swala moja ambao unataka kuzingatia, tuseme kama ni swala la environment, kwa sababu kwa wakati wangu mimi nilizingatia sana swala la environment kwa sababu nilitaka kuona ni manufaa gani wananchi wanaweza pata kwa hii title kama beauty queen. So you have to be very vigilant in what you want to do.
Wewe umeshiriki katika mashindano gani na gani, na je, umefanikiwa na nini na nini?
Okay, Colin, saizi nina miaka 23 na nimetoka tu kumaliza university recently. So nikiwa campus nimeshiriki katika Miss Universities Kenya na nimekuwa among the finalists. Pia nimeshiriki katika Miss Kitale ambao nilikuwa first runners up, na pia nimeshiriki katika title ya Miss Tourism Trans Nzoia County.
Umewafikia malengo yako?
Kwa sasa bado najikaza, lakini nashukuru sana kwa sababu napenda kujivunia pia kwa maana ile bidii ambayo niliweka katika ile title ambazo nilipata ilinisaidia hata kuweza kwenda nchi za nje kama China, na niliweza ku represent my country as the Kenyan delegate under the environment docket, na nilifurahi sana kwa sababu niliweza kujifunza mengi na nimejaribu kuimplement hapa hivi Trans Nzoia.
Asante. Wewe je, umewafikia malengo yako katika fani hii ya wanamitindo?
Kwa majina naitwa Linda Kirui. I'm the current Miss Peace Trans Nzoia County and I'm the CEO Chelin Foundation. Okay, kitu naweza sema modeling ni kujitolea. Juu at the end of it all, most people hawa support modeling. For instance, here in Trans Nzoia County, you have project, you go look for people to help you, they won't help you. So kitu naweza ambia watu, mtu mwenye anataka kujiunga katika hii modeling, just ujitolee and just know that at the end of it all, don't do things because you expect to be paid. Money is not there. You just use the opportunity to get whatever you wanted. And then wazazi wetu pia pamoja na those people in position wenye wako na power together with the money, kindly support us. We are having projects, lakini watu wenye wa kutusupport hawako. And then modeling has a lot of challenges. So mtu anataka kujoin na modeling, just know that you are going to the world whereby you will need to be principled, determined, and know what you want in life.
Wanasema licha ya changamoto si haba katika fani hii ya wanamitindo, wao pia wamejitolea kuendeleza azma yao ili kuwafikia malengo yao. Kwa mfano, Beki ametuambia anatumia uanamitindo kuhakikisha kwamba mazingira inalindwa katika eneo hili, kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi, kama mtu angependa kujitolea kuwa mwanamitindo aweze kuzingatia maswala ambayo yamempeleka katika uanamitindo. Anasema inaweza kulipa iwapo kampuni ambazo zingependa kuweza kuadvertise vitu vyao katika vyombo vya habari ama pahali pengine, wanaweza kuwatumia wanamitindo kufanya hivyo na wataweza kujipatia mapato kila siku. Ningependa kutembea kidogo kama mwanamitindo, lakini mpiga picha wangu hapa Charles Kemosi ananiambia hii si yako. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi Hamadi.
Naam, asante sana Shitia Bai. Bila shaka hiyo si yako, maanake wenyewe wanasema mpaka wewe unafanya mazoezi, la sivyo utajikuta chini hapo ulete aibu nyingine hapa. Jamal, watu wanauliza sana kwa nini wanaume sio wengi, na pia hapa nadhani ni thibati tosha tu, tumeona kwamba katika wale wote waliokuja hapa karibu 10 na wanaume ni wawili peke yake. Kwa nini wanaume si wengi katika fani hii?
Watu wengi, kwanza wanaume wengi sana wanauoga. Waona? Pili, kuna wengine wanaona watafikiria kuwa wanafanya kazi ya wanawake. Waona? Sasa inawatia ile uoga kwa kuingia kwenye wanamitindo. Lakini wajue kuwa hata wanaume wanaweza kuwa wanamitindo. Ndio.
Nije kwenu warembo, pengine Cindy. Tunaona wanamitindo wengi wana umbo tuseme la kufanana. Nikikuangalia wewe na Susan hapa ni sura tu tofauti, lakini miili iko sawa. Ni kitu gani ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba mnadumisha miili yenu vile ilivyo?
Okay, na sana sana tunafanya mazoezi. Lazima ujue jinsi ambavyo utaweka mwili yako iwe ambavyo inatakikana. So inafaa ufanye mazoezi kwa mara kwa mara, ndivyo. Na pia
Na mazoezi yenyewe mnayafanya vipi? Ni nyumbani ama lazima mtu ujiingize gym ama ni vipi?
ina depend, kuna wale wanafanya nyumbani, kuna wale wanafanya kwa gym. Ukijua yale ambayo inafaa ufanye, unaweza fanyia nyumbani na utakuwa sawa.
Haya, Susan, wengine wanasema mimi hiyo kazi ya modeling siwezi kwa sababu inabidi ule chakula kidogo, unajinyima ili uweze kuwa kama wewe. Ni kweli maneno hayo?
Ni uongo.
Wewe unataka kusema unakula kama ninavyokula mimi?
Lakini kwa wana mitindo, just like kila binadamu unafaa kuwa na balanced diet. Huwezi sema ati nitakuwa nikikula vitamins ama matunda kila siku ndo ukuwe slim. Lakini naweza sema tu balanced diet pia, na pia hii mazoezi vile tulikuwa tunasema, vile hata vile tunakaa hivi ni zoezi.
Hivyo kukaa hivyo.
Kukaa hivi, yes, lazima ukae hivi, lazima every time hata kuna kamera lazima usmile. Juu sisi kama pageantry, it's all about that. So zoezi ni lazima, kama inategemea na kifedha, inategemea na mfuko wako. Kama huwezi enda gym, anza kwa nyumba. You know, passion inaenda mara mingi. Si lazima uende gym ama si lazima uende mahali expensive. Anza kwa nyumba. Vile mimi nilianza, nilikuwa natumia YouTube sana kuona vile mtu unafaa kutembea. Nikaendelea hivyo vile nilikuwa chuo kikuu, nikasema ai, pageantry inawezekana kweli. Nilikuwa ninaanza kwa nyumba. Mwishowe nikaingia hii pageant, nikasema ai, acha nione vile kutakuwa. Ndo nikaibuka mshindi. Unaanza polepole na mwishowe utafika mahali unafaa kufika.
Mbali na urembo, mbali na kufika katika mataifa mbalimbali kupitia fani hii, ni kipi ambacho umejifunza wewe kutokana na fani hii ya wanamitindo?
Naweza sema patience. Lazima ujikakamue. Kama pageantry, lazima ujue kama hujashinda in any other pageant, enda next year, enda ujaribu ingine, enda ujaribu, enda ujaribu, mwisho utaibuka. Haitegemei ati ulikuwa nambari wa mwisho vile ulienda kurepresent nchi yako. Sasa unataka kurudi kwa nyumba unasema mi nimechoka na hii kitu. Hapana, ni lazima ujikakamue na pia ukuwe na watu marafiki wenye wanaweza kukupush kuweza kubuild career. Juu naweza sema kikenya modeling haijakuwa vile inafaa kuwa kwa hizo nchi zingine za pageant powerhouse kama Philippines and all the Asian countries. So tunaanza mdogo mdogo, lakini mwishowe tutafika.
Okay, sawa sawa, asante sana kwa hilo. Mtazamaji, tutarejea muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa kwamba tupumzike kidogo ili tuweze kutoa nafasi kwa matangazo ya muhtasari wa taarifa zetu. Tutakaporejea, Jamal atatueleza mbali na kuuza sura kama wanavyosema watu, ni umuhimu gani ambao ulioko. Manake yeye anasema kwamba shirika lao la Afrique Models limekuwepo kwa muda gani sasa, Jamal?
Zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15 mmekuwa mkifanya kazi hii. Ina maana kwamba kuna mengi na kuna wengi ambao wamepita mikononi mwenu kupitia hii.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio.
Sawa sawa, basi mtazamaji atakuja atueleze katika miaka hiyo 15 wale ambao wamepitia mikononi mwao, mbali na kuwa pengine malkia ama wafalme wa mashindano mbalimbali. Ni kitu gani ambacho mtoto anajifunza iwapo atakuwa anapitia katika fani hii ya uanamitindo? Yote hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Na iwapo una swali lolote pia unaweza kutuuliza. Wengi hapa mmeuliza maswali na nimewapatia wanayashughulikia. Unaweza kutuuliza kupitia 22422 chochote ambacho unataka kujua kuhusiana na fani hii ya uanamitindo. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye Sema na Citizen. Amini usiamini, niko na wana mitindo wenzangu. Si mimi pia mmekubali ni mwana mitindo. Si nimevalia nadhifu? Niko sawa tu eh. Karibu tena, tunaelekea kumalizia malizia. Kuna dada ambao sijawahoji hapa. Kwanza tuanze na hili taji hili. Hili taji mtu akiona haizi iba kahepa nayo.
Hawezi iba.
Kwa nini? Hutembei nayo barabarani?
La, sitembei nayo barabarani.
Iko na kama kilo ngapi? Maana kuna wengi wanahoji wanafikiria ni nzito hizi.
Kilo 3 hivi.
Kilo 3 kwenye kichwa. Kichwa chako chenyewe ni kilo ngapi? Kilo 3, najua ni una mfuko mmoja wa unga kilo 2, alafu sukari kilo. Wewe unaweza kaa nayo the whole day?
La.
La. Lakini ni taji, bila shaka taji zuri.
Naam.
Taji kama hili wakati umemaliza ushindani, je, unarudisha ama taji linasalia kuwa lako?
Linasalia kwa yangu.
Inakuwa yako kabisa.
Naam.
Kwa hivyo ndio kitu unajivunia siku zote.
Naam.
Kuna swali ambalo wengi pia wanataka kujua, wazazi. Maana wazazi saa nyingine wamekuwa ndio aidha wanasaidia katika kukupa motisha kuendelea kuwa mwanamitindo, au saa nyingine wanakurudisha nyuma, wanakuambia oh, sasa unafanya kazi gani? Mbona utembee mbele za watu? Katika maonyesho mengine mnalazimika kuvaa nguo za kuogelea. Sasa unakuta mzazi anakuambia oh, mbona saa nyingine unataka kukaa uchi? Unamwambiaje mzazi?
Naweza mwambia tu aniache niendelee na hiki kipawa, manake kinaweza kunisaidia baadaye. Sasa hivi anaweza ona ni anaweza puuza, lakini baadaye atajua kina maana.
Naam, bila shaka.
Naam.
Jina ni nani?
Natalie.
Natalie, asante sana na kila laheri. Miss Global Beauty Queen, hii inamaanisha nini Miss Global?
Miss Global Beauty Queen ni pageant ambayo inahusiana na haki za wasichana ambayo ni iko katika dunia nzima.
Aha. Okay.
Yeah.
Na unapozungumzia haki unazungumzia nini? Haki za kudhulumiwa, haki za kuzuia dhuluma za kimapenzi, msichana kupewa haki za kuenda masomo, kama ni sehemu ambazo tunatoka jamii ambazo wasichana hawapewi nafasi za kwenda kusoma. Je, ni haki kama hizo ama ni haki tofauti?
Ni haki hizo ambazo umezungumzia, haki za shule, za wasichana kwenda shuleni, kutoolewa mapema na tusema nini jamani, circumcision.
Kukinga na je, mimba za mapema?
Pia hiyo tunazungumzia hiyo pia.
Sasa kama balozi, wewe unakutana na wasichana ambao wamepitia masuala kama hayo na wosia wako ni upi?
Nimezungumza na wasichana kadhaa na nimejaribu kusikiza vitu ambavyo wamepitia na tunajaribu kuungana na wao ili tusaidie wasichana wengine pia.
Wamepitia. Naam, naam. Naam, asante sana.
Yeah, asante.
Nafikiri umpishe nimlete mwenzangu. Dada, umevalia gwanda linapendeza, pengine na hiyo nafikiri yako ni kilo 4 pengine nikiangalia. Inapendeza. Kwa nini zote rangi ni tofauti tofauti? Yako inasimamia nini?
Yangu ni first runners up kwa Miss Teen Charity International 2019
Miss Teen inamaanisha mnaanza umri gani wakati mnaposhindana?
kutoka 11,
Kutoka umri wa 11 mpaka 16 ama 17?
lakini sidhani na umri juu ni ukuwe teenager.
Inaendelea tu. Asante sana. Naona umeumbika kwa urefu na viatu pia umeongeza. Hivi viatu umevaa, nafikiri inua kidogo tu watu waone, alafu geuze kidogo. Unaona mambo vile yanavyokuwa saa nyingine. Msione ni kazi rahisi, manake Mwanahamisi nafikiri kutembea na viatu kama hivi ni tafash, sio? Mara nyingi husumbua viatu kama hivi. Hizi ni inchi ngapi hizi umevaa?
4.
5.
Inchi 5. Masala, mimi saa hizi ningekuwa nasimama hivi na wewe dada.
Kwa majina ni Victoria Musenya Mutavanya.
Unataka kuwa nini?
Ulisema uko miaka 9, unataka kuendelea kuwa model? Maanake kuna mahali inafika unaacha kuwa model. Wewe ungetaka ufike kiasi gani?
Ningetaka nifike kiasi ya bado kuwa model.
Na unataka kufanya nini? Nasikia umemnongonezea siri Mwanahamisi Amadi. Unataka kufanya nini siku za usoni?
Nikikuwa mkubwa nataka kushonea models nguo and also want to be a model. Siwezi kushonea models nguo na bado mimi si model. Itabidi ni model.
Tafadhali sikizeni kwa makini, sio model. Ni nini?
Model. Model.
Sema.
Models.
Usiseme tafadhali, mara ya mwisho usiseme model.
Model.
Waseme nini? Hebu sikizeni.
Models.
Waseme nini?
Models.
Bas.
Model.
Masi na Miswale nafikiri mmesikiza huko. Sasa hivi ni Little Miss Charity. Na najua uko shule bado, hata kama pengine umefunga shule. Je, inakutatiza kuwa model na bado uko shule na hauko shule?
Na project.
Hapana, intatizi.
Haikutatizi kabisa? Wazazi wanakusupport?
Akona project.
Ndugu zako pia wanakusupport? Asante sana na kutakia kila laheri. Utaniarifu mengi zaidi. Project yako ni gani unafanya?
Nawa mikono. Wash your hands.
Wash your hands. Unahimiza watoto ama watu wazima kuosha mikono. Na hii kampeni unaifanya wapi na ulianzisha kwa nini?
Nilianzisha kwa sababu kuna watoto wanakufa kwa sababu ya kukosa kunawa mikono, wana diarrhea, wanatapika na bado hakuna kolera.
No. Infections. Na kampeni unaifanya sehemu gani za nchi?
Ninaifanya kaa nyumbani kwetu, Mwingi.
Wapi huko?
Nafanya at the village na bado kwa mahospitali.
Naam. Asante sana na kila laheri. Sawa sawa, ukiwa na muda zaidi tutazungumza nawe, lakini mwanamitindo mwenye ujasiri tu kwa hivi sasa na umri wa miaka 9, alianza akiwa na miaka 6 na bado matamanio yake ni kwamba asonge mbele. Usiondoke hapo ulipo, tunaungana na Ivan Sasiba kutoka kaunti ya Nakuru.
Naam, Nimrod, hata pia si tuko tayari tu kuweza kuchangia mada hii ya leo tukizungumza na wanamtindo katika jimbo hili la Nakuru waweze tu kutuambia pengine hali vipi katika fani hii ya wanamitindo. Na moja kwa moja tu pasipo kumaliza muda, ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie hali iko vipi katika fani hii ya wanamitindo, pengine changamoto zipi, mambo matarajio ni yepi kuhusu kutoka kwa wale niseme kwamba watazamaji wako?
Hi, my name is Mercy Mora, and on my side, I'd like to just express a little bit. When modeling is a career itself, and I'd love to tell everyone who's able to just try model. Modeling is not about height or any size. Do it freely. It has challenges, yes. When you have children, you have to reduce in size. When you have photo shoots, you need your people out there, people to give you clothes, people to do your makeup. Just all in all, just put yourself together and you can always be able to do this job very well. Thank you.
Pengine tu kabla turejee kwake, tuje kwako, tuambie katika fani hii ya wanamitindo mambo vipi? Wengi wanataraji mengi, machangamoto zipo. Wewe najua kwamba wewe mwenyewe ni mwanamtindo na pia wakati huo huo pia wewe ni mmoja kwa wale wanaoandaa, niseme kwa wanaoandaa niseme kwamba sherehe kaa hizo, hali vipi?
Habari, my name is Ann Kanywera. Naitwa Ann Kanywera. Kuwa model ni kazi ngumu kwa sababu kuna changamoto mingi sana. Kuna watu wanakuangalia wanashindwa, nyinyi kazi yenu tu ni kukua tu slay queen, kukua tu warembo warembo, but sio hiyo tu. Changamoto ni mingi sana. Kuna watu wanawaangalia wanawalipa pesa kidogo sana. Watu waangalia ati kwamba kuna kazi mingi mnaweka ndani yake. Lazima utafute nguo, lazima utengenezwe makeup. Kama vile tumetengenezwa hivi, it costs. Ina gharama yake. Na pia kuna wale watu wanaangalia wanaona nyinyi hii kazi yetu ni kukaa tu warembo warembo, but ina gharama yake na ina pia changamoto zake. Na hizo zote tunapitia si wote, na but lazima tujitoe pale nje na tujikaze na tuonyeshe pia we can sell brands. Tuko pale tunaweza uza manguo, tunaweza uza brands. Sisi wenyewe, sisi models ndio tunatumika kwa advertisements na watu waangalie hiyo. Na
Pengine tuambie hali ya malipo vipi? Wengi pengine hutarajia mengi kwa mwanamiundo kama nyinyi, maisha yenu yakawa ile ya gharama ya juu. Maisha vipi na hali ya malipo ni vipi? Sawa duni vipi?
Kwa malipo hapo iko chini, sitakudanganya, lakini Tunajaribu ile yenye tunaweza. Ukipata kazi hapo na ukipata pale pengine unajaribu penye utaweza, kwa sababu pia lazima ule, lazima unywe. Na tukiwa uko nje, kwa sababu tunavaa vizuri, tunakaa vizuri kila wakati, watu wako na ile expectation ya we ni model, we uko out there, we ni mrembo. So kuna ile lifestyle wamesha kuweka, kuna ile standard wamesha kuweka. So hiyo standard lazima pia i maintain.
La mwisho kwako, tuambie ulianza ukiwa miaka ngapi na sasa hivi pengine kuna ile miaka kufika useme kwamba sasa hivi acha niondoke katika uwanja nifanye mambo mengine tofauti?
Nilianza kitambo kiasi, sijakaa sana kwa hii kazi, lakini up to now nilikuwa nadhani nitaacha wakati nitapata mtoto, but nilipata mtoto, ni mtoto wangu ni mkubwa, but ninaendelea bado because there's plus size models. Kuna wale mpaka watu wenye wana umri na bado wanaendelea.
La mwisho kwako kwa wanamiundo wenzako?
Nawaambia waendelee hivi, waendelee na kukaza na tuendelee vile vile hivyo hivyo tu, kwa sababu yote tunaweza. Yeah.
Haya, Mwana Hamisi pamoja na Nimrod, mlivyosikia hao tu ni baadhi ya wale wanamitindo katika jimbo hili la Nakuru, wakiweza tu kutuambia pengine mambo kama yepi, changamoto zipi wanazozipitia na matarajio katika niseme kwamba katika niseme wale watazamaji wao ni mambo kama gani wanayoyapitia. Na kwa sababu ya muda tutaweza tu kurejea katika studio tuweze kupata Mwanahamisi Hamadi naye alionao ni yepi wanayosema. Kwako kazi, Mwanahamisi.
Naam, ni Asiba huyu akiwa na wanamitindo, nadhani wale ni watu ambao walikuwa wamefanya kazi hizo. Jamaa mmoja pale amesema kazi ya wanamtindo hataki kudanganya, hailipi. Ni kweli?
Kazi ya wanamitindo inalipa. Inalingana na vile wewe mwenyewe unajiweka. Ukijiweka cheap utalipwa cheap. Ukijiweka hali ya juu, kwa sababu unajua ile kazi umeifanya kweli, umepitia kazi mingi, utapata malipo poa. Ona, unapata wengine wanachukuliwa kwenye runway, wanapelekwa huko nje. Sasa ukitaka kubaki hapa Kenya ulipo ile mapeni kidogo kidogo, ni shauri yako. Ona, ukienda huko nje watu wanalipwa zaidi ya milioni.
Sasa nyinyi kama mnajiita Afrique Models, munafanya nini kuhakikisha kwamba yule mwanamitindo amekuja kwenu anabakia na ile hadhi? Manake tunaona wengine wanakuwa kisha baadaye wanasambaratika, maisha hayawaendei vizuri. Munawa train vipi mpaka mtu anajielewa, anajiamini na anatoka pale akiwa ni mtu wa kujitegemea mwenyewe?
Kitu cha muhimu ni kama unajiuliza kwanza, kuwa mwanamitindo ni nia yangu ama nenda pale tu juu ya mapeni? Waona? Unajua kuna wengine wanatoka huko nje wanaona nina mwili, naweza fanya hii, wacha nini nikafanye. Lakini sio, it's not passion yake mwenyewe. Unaona? Ukiona passion unajiangalia, unajua unataka kwenda mbele. Ndio utaona mwanamitindo anang'ang'ana, ataanguka, atakosa kupata taji, ataendelea vile vile mpaka ile wakati anapata taji anasema yenyewe nimepata, lakini sijaridhika, nataka zile zaidi.
Zaidi.
Waona? Sasa kuna wale sisi kama sisi wa Afrika huwa tunawaleta, tunakaa na wao, tunataka kujua weakness yako iko wapi. Tutakupeleka polepole mpaka tuone vile umeibuka, umeonekana bora. Ona?
Kuna mmoja ameangalia hapa, nadhani aliwaangalia kina Cindy na Susan wakisema kwamba wao wamesoma vyuo vikuu, akajiuliza lazima niwe nimefika chuo kikuu ndio niweze kuwa mwanamitindo.
Si lazima. Si lazima, si wote wamefika chuo kikuu. Ona? Muhimu ni ile una ile passion.
Na unajiamini.
Nia yako ndio unajiamini waweza. Hiyo ndio itakupeleka mbele.
Sawa, kauli ya mwisho ya kumalizia, maanake naarifiwa kwamba muda haunasi.
Ndio.
Ungependa kutuambia nini mbali na pesa, mbali na kujulikana na kila kitu? Model, amesema inaitwaje? Modeling, si modeling.
Model, yeah.
Wanamitindo, faida zake tu katika maisha ya yule mwanamitindo ni zipi?
Mwanamitindo, kitu cha kwanza unapata heshima. Hiyo ni muhimu sana. Yeye akivaa ile sash, akienda paka State House atakubaliwa kuingia. Wewe hujavaa hautaingia. Kwa sababu hiyo
Usiseme hivyo, sije mwingine akaenda akashona tu akavaa.
akishaona utaulizwa maswali, unajua kuna vile utajiweka pia, utajua ni model. Utavaa tu ndio, lakini vile utakaa, vile utajipresent pale mbele ya ule mtu mwenye unamwendea ni tofauti.
Ya watu. Heshima ya kwanza.
Heshima. Lazima umefanyiwa training. Sio kitu naamka tu asubuhi unajiona ushaweza. Ona. Tatu, nduni zako lazima ziwe sawa. Ona. Nidhamu pia inatakana iwe sawa. Unaona? Ndio utakuwa mwanamitindo mwenye ataheshimika.
Sasa mtu akitaka pengine kumleta mtoto wake, anapenda tu kama kufanya kwa raha, yani si hataki kuwa professional kwamba hii ndio career, anaweza kuja mkamtrain.
Tunaangalia kwanza huyo mtoto ni hiyo anahitaji.
kuwa mwanamitindo.
Oh, sio wewe kumlazimishia.
Ona, si wewe kumlazimisha, kwa sababu hii si kitu ile unafanya ni kama mtu wa mjengo unaenda tu unafanya kwa sababu huna kazi.
Ama nenda shule lazima usome.
Sio hivyo. Ona, ni lazima mtoto akuwe na ile nia ya kuwa mwanamitindo.
Na atakapopitia mikononi mwenu akitoka pale atakuwa ni mtoto wa aina gani?
Wengi wamekuja, ukiangalia nidhamu zao ziko chini. Vile tunawakuza unapata mtoto amebadilika. Ona, kama mmoja wapo hapa hivi nakumbuka wakati tulienda tulikuwa nampeleka airport, mamake anasema, mtoto wangu hata kusmile hawezi smile. Kucheka hawezi. Lakini ilifika pale nikamwambia, nipe 6, mtoto alismile, mamake alicheka kweli kweli, akasema, nyumbani haongei. Lakini sasa tunamkuza ile, inaonekana mtoto anakuwa na ile nia ya kuweza kuongea na watu, ile uoga inatoka. Ona, anaweza simama mbele ya jukwaa na kaongea na umati. Ona, tunakupa ile ujasiri wa kuongea na watu.
Sawa sawa. Cindy, kauli ya mwisho manake tunamalizia. Ungewaambia nini wale watu wanaona wana mitindo na wanachukulia hivi hivi?
Oh, ningewaambia wana mitindo ni kazi nzuri sana na inafaa ukuwe na hard work na persistence ndio uweze kuwa mwanamtindo, kwa sababu kuna changamoto mingi sana ambazo tunapitia, lakini tunaweza kujaribu kusahau changamoto zetu na kuweza kusaidia nchi.
Susan?
Naweza sema ni kujitolea mhanga na kujikakamua. Wengi wetu, actually marafiki wenye walikuwa wana mitindo kama mimi, wali give up on the way juu ya kusema wanatumia pesa mingi kuenda maybe auditions, wanasema mi sioni nikilipa, hata nikilipa sioni nikishinda. So lazima ujikakamue na ujiambie mwenyewe ninaweza na utaweza.
Sawa sawa, mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada. Nimrod upande wa pili kule na wale wana mitindo ananiambia kwamba tumalizie, anataka ku catwalk na yeye. Sijui kama haya mafunzo ya dakika 2 ameweza kuyapata yanamfaa, lakini yote 9 10 ni kwamba fani ya wanamitindo inalipa. Fani ya wanamitindo imeweka watu mjini. Fani ya wanamitindo, mbali na kuwa mtu atakwenda tu pale jukwaani na kuonyesha uzuri wake na kushinda tuzo mbalimbali, pia kama alivyotueleza Jamal ni kwamba ni sehemu moja ambayo inasaidia kumkuza mtoto kuweza kujiamini, kuweza kujielewa na kuwa mtu wa kujitegemea katika jamii. Kufikia hapo hatuna la ziada ila kusema asante sana kwa muda wako na tunakutakia mchana mwema.
Unaweza kuongeza sauti.
Usende mbali, tunarudi hivi punde na taarifa za habari. Na mimi pia nataka nifunzwe namna ya kutembea. Twende Susan. Aha. Haya, tunatembea namna gani?
Okay, go.
Nionyeshe, manake mimi nitatembea vile nilivyoweza kutembea. Aha. Haya. Aha.